Aliyekuwa waziri mkuu nchini Kenya Raila Odinga Alhamisi alimsuta balozi wa Marekani Meg Whitman kuhusu maoni yake ya uchaguzi wa mwaka 2022 katika kongamano la ugatuzi linaloendelea. Akizungumza katika kongamano hilo mjini Eldoret, Raila alimtaja Whitman kama balozi mbovu, akimshutumu kwa kuingilia masuala ya Kenya.
Asante sana.
And there you have it, the former Prime Minister.
Raila alimkosoa Whitman kwa matamshi yake kuhusu maandamano hayo na kuongeza kuwa mapatano kati ya Rais William Ruto na Azimio yalitokana na maandamano yaliyokuwa yakifanyika nchini Kenya. Raila alidokeza kuwa maandamano yanalindwa katika katiba na yamezaa matunda mema nchini katika miaka ya hivi majuzi ikiwemo ugatuzi. Alidokeza kuwa watashinikiza balozi huyo afurushwe Kenya iwapo ataendelea na madai ya kuingilia masuala ya Kenya.
And finally, you want to tell a rogue ambassador, leave Kenyans alone. If Maandamano can lead to dialogue between Ichung'wah and Kalonzo, everything is good with Maandamano. Tell the rogue ambassador, Kenya is not United States. Kenya is not a colony of the United States. Keep your mouth shut when you're here. Otherwise, you will call for your recall back to your country.
Wakati akitoa maoni yake katika kongamano la ugatuzi, Whitman alieleza kuwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2022 ulikuwa wa kuaminika zaidi katika historia ya Kenya.
What I witnessed was nothing short of remarkable. Kenya held what many analysts and commentators say was the freest, fairest, and most credible election in Kenyan history. The elections were observed by international and local election organizations, and the results were upheld by the Kenyan Supreme Court, and power was transferred orderly and peacefully at the time.
Alieleza kuwa hatua ya mahakama ya juu kuunga mkono ushindi wa Ruto pia ni ushahidi wa mchakato wa uhuru na wa haki.